Big news ni kwamba Harmonize ameonekana akiteseka kwa muda mrefu sana kuhusiana na issues za mapenzi, issues za mahusiano, na tunafahamu kipindi cha nyuma pia Harmonize aliwahi kudate na Jacqueline Wolper ambaye tumeona juzi kavalishwa pete ya uchumba, lakini pia ana mtoto ambaye tayari ameshajifungua sasa hivi wa huyo jamaa ambaye amemvalisha pete. Umeona bwana. Kwa hiyo Jacqueline Wolper tunaweza tukasema hawezi kurudi tena kwenye mapenzi na Harmonize kwa sababu tayari ameshatengeneza empire ya maisha yake mengine. Umeona bwana. Lakini Harmonize pia tukaja kumsikia ana date na Sara ambaye alikuwa ni mzungu na walidumu kiasi fulani kwenye mapenzi, lakini baadaye pia tuliona wamehitilafiana na wameachana. Umeona bwana. Sasa kapo ya mwisho kwa Harmonize ilikuwa ni kati ya yeye pamoja na Kajala. Tulikuja kuona pia kitu ambacho kiliwafanya wagombane ilikuwa ni Harmonize alionekana kwamba anamtaka pia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na kuna baadhi ya picha ambazo zilivuja kwamba alikuwa anafanya kama kumapproach hivi Paula, kitu ambacho kilifanya Paula amshtakie Harmonize kwa mama yake, na kuna picha ambazo pia zilivuja, zilikuwa sio picha nzuri kiukweli, na tuliona pia beef likaamka na likachochewa na mapenzi, wakawa na ugomvi kati ya yeye pamoja na Rayvanny. Umeona bwana. Kitu kikubwa ni kwamba tuliona pia harakati za maendeleo za Harmonize ambazo alikuwa peke yake sasa baada ya kuachana na Kajala, na Kajala alifika mbali sana mpaka kufuta zile tattoo ambazo alikuwa amechora kwenye mwili wake ili kulienzi nafikiri lile penzi la Harmonize. Tumeona Harmonize ameintroduce ile Konde Village, ni mjengo mkubwa wa gharama sana ambao kiukweli hata mimi nisingeweza kuishi peke yangu kwenye mjengo mkubwa kama ule. Umeona bwana, unakula vizuri, unalala vizuri, una kila kitu ambacho unakifanya, lakini wakati mwingine kwa mwanaume kuna kitu ambacho kinakuwa kina misi. Umekuwa ni wimbo wa muda mrefu sana kwa Harmonize kujaribu kurejesha mahusiano ambayo pengine anaweza akarudiana na Kajala ama anaweza aka introduce mwanamke mwingine ambaye anaweza akawa ni mke wake na akamzalia watoto, pengine hatuwezi jua. Hili vuguvugu limeendelea kufukuta pia kwa Harmonize. Tuliona wakati fulani aliposti kivideo fulani hivi ambacho alikuwa kama anacheza basket, manake kwenye ule mjengo wa Konde Village kwa mbele kuna kama kile kigoli cha watu ambao wanacheza basket hivi, anajaribu kufunga, lakini maneno ambayo alikuwa anayazungumza ni kwamba mjengo ni mkubwa, kuna kila kitu ambacho mimi ninakihitaji humu ndani, lakini nimechoka maisha ya upweke ya kukaa mwenyewe. Umeona bwana, si tukajua kwamba inaweza ikaisha ile alafu mambo yakaseto yakawa sawa. Sasa kitu ambacho kimetrend sana leo kupitia Insta story yake, imesomeka ili kuweka mkazo kuhusiana na issue zake za mapenzi na vitu vingine kama hivyo, manake kuna kitu anakikosa kwenye maisha yake ya kawaida. Umeona bwana, kitu ambacho ameshare na sisi Harmonize ameandika, I know my life is so beautiful, my house so expensive, but I'm missing a woman I'm going to love all my life. Harmonize akaongeza kwa kuandika nimechoka being single, alafu akaweka dash dash, akaweka alama za mshangao kama anajishangaa kwamba why hiki kitu kinatokea, ni star kama mimi nakuwa single mpaka sasa hivi. Umeona bwana. Alafu akaendelea kusema, akaandika sikuumbwa kuchezea wasichana. Akamaliza kwa kusema and my next love story lazima itafika kwenye ndoa na watoto. Sasa hicho ndo kitu ambacho ameshare na sisi Harmonize ama Konde Boy kuhusiana na emotions ambazo anazo kuhusiana na masuala ya mapenzi na vitu vingine kama hivyo, lakini kinachoonekana ni kwamba Harmonize tayari yuko na mtu kwenye mahusiano na kinachotafutwa sasa hivi ni kumtangaza ama kumweka official mtu ambaye anaye kwenye mahusiano. Lakini kipindi cha nyuma pia tulisikia tetesi kwamba Kajala amemuomba msamaha, wanahitaji kurudiana, so tunaweza tukategemea pia wakarudiana na Kajala and all staffs. Umeona bwana. Unamshauri nini Harmonize kwenye issue hii kuhusiana na mapenzi? Ni mtu gani ambaye anastahili kuwa na Konde Boy kwa sasa hivi? Arudi kwa Kajala, atafute kapo nyingine, ama kama kuna mwanamke ambaye mnahisi anaweza akadate na Harmonize kwa sasa hivi, njoo kwenye comment, alafu na kuhakikishia Harmonize anasoma komenti zako hapa. Pengine mwanamke ambaye unaweza ukamshauri Harmonize awe naye anaweza kumfanyia kazi na kumtafuta na ukaona ametangazwa kwamba ndo mke mtarajiwa wa Harmonize. Umeona bwana. Mimi naitwa Paul na hii ni Mwanza Digital.